Inaendelea. Wewe ukikaa chini hivi ufikirie hiyo kitu ina wewe unaweza samea mtu mwenye amefanya hiyo ni story yote?
Okay, siwezi sema ni ngumu Gidi. Juu sitaki kuisema, siamini kama ni ngumu. Ndio hata venye mmesema kama basi itafikia to that extent pia ya kupatana na familia, ndio Grace aone kweli kabisa mi nimeamua mimi na yeye tusameane, then ni sawa juu nimeamua Gideon, nimeamua kabisa, nime acknowledge zile vitu zote nimefanya na nataka a fresh start. Sitaki kuishi maisha ninakuwa determined na my past, sitaki kabisa. So me I'll do anything kuprove ya Grace that nimechange na I'm meaning kabisa kumwomba msamaha na kutokufanya vitu zenye nilikuwa nafanya tena kwa maisha yangu. So me I'll do anything prove. Kama ni kurudisha vitu zake nitarudisha, kama ni kupatana na familia yake I'll do that, ndio nimuonyeshe mi nimeamua nataka msamaha na sitaki lawama tena. Yeah.
So before ukuje kumwomba msamaha, umekaa chini ukaomba Mungu akusamehe sababu hiyo story, ama umeongea na pastor yako ukamwambia kuna kitu nataka kutubu, umefanya hii, umefanya hii, umefanya hii, ama kunaenda aje?
Okay, bado sijaongea na pastor, lakini nimeongea na wale watu mi nawaamini kama wazee ama watu wenye nawaaminia hao wanajua life. So after nimeongea na wengi, tulicome up na conclusion ya mimi mwenyewe ndio nafaa nijilete, niombe kwanza msichana msamaha, nisikie kutoka pande yake. So na hata before niende kwa Mungu kumwomba msamaha, hata Biblia inasema kama hamjasameana, hata tukimwomba yeye msamaha hawezi tusamea. Na yeye nimeamua hivyo, na pia Bible bado ndio inasemaga usikubali hiyo jua iende kuset kama bado wewe na mwenzako mja. So hii jua yangu na Grace ndio inaenda kuset, na sitaki set kama bado mimi na yeye hatujaombana msamaha. Yeah. Nataka tu tukae kwa amani, tuishi vizuri, tusahau na yaliyopita, kila mtu agange yajayo. Hivyo tu na God atatubless.
Grace.
Yes.
Bwana wako ndio huyu. Na ameongea mengi.
Hata si bwanangu, ni bwana mathe. Na ni babangu. Sasa vitu zote ameongea, mi I think solution tu ni kwanza aombe kila mtu msamaha juu. Mi hata mi kumsamea peke yangu haita make sense. Na pia nitamsamehea na nikienda hata kukaa chini na babangu nimweleze vitu kama hizi. Juu hata zingine mzae hajui. Pia bro ako hapo unamsikia hadi alichangia pia kumaliza bro.
Hiyo itakuwa tricky.
Itakuwa ngumu zaidi.
You see.
Yes. So mi bidii.
Mimi nitawapea dakika. Nini we ongea na nini? We nyinyi unajua nyinyi mkiwa wawili ndio mlikuwa mnajua pale mlianzana, mlipatana nini vitu kama hizo.
Hata sidhani kuna kitu ya kuongea hapo juu.
So basi ongea na Grace vizuri.
Yes. Okay, Grace, mi kama ni time unataka nikupatie, nitakupatia hiyo time.
Juu mimi saizi
Kama ni kukuja kwenyu, mi ni sawa, I'll come. I'll do anything yenye unataka. So kama ni hiyo time nitakupatia, kama ni kupatana na your family, I'll do that till ni make sure kwamba tumesameana na nikuonyeshe tu mi sina maneno, sina ubaya, nimeamua from my heart.
ni mambo umefanya. Ingekuwa ni mimi nasemanga watu venye nafanya, mi ningesema tu uliwe, singesema hata ukae.
Usiseme hivyo.
Si hata wewe uliua. Wewe si wewe mzuri kushinda mwenye uliua.
But nimegundua makosa.
Sasa nagundua wakati ushaharibu kila kitu. Huyo mwenye amekufa haezi fufuka, haezi rudi. Umrudisha tuseme umegundua umemrudisha.
I know, najua, but
Ulimaliza naye.
So mi ningekuwa ni mimi natoanga, mi hata ningesema pia mimi hata wewe umalizane tu na wewe.
Okay. Umesema mambo ya family, so me I'll give you a date.
Wewe unafikiria saizi babangu akisikia ni wewe ulikuwa chanzo ya kuua mtoto wake, kuna kitu mtaongea?
No, usimwambie hiyo mambo ya your brother.
Uko sure ati kuna kitu mtaongea juu hata yeye mwenyewe hajaijua nini ili happen.
Usimwambie mambo ya your brother because
Yeye mwenyewe nilimuuliza akaniambia tu aliona watu wamekuja, wamepanga mazishi, wamezikwa. Yeye hajui nini ili happen. Alafu asikie ati wewe mwenyewe mwenye ulikuwa na bibi yake, mwenye uliharibu familia yake, bado ni wewe tu
okay, Grace,
ulichangia hiyo mambo guy.
me I'll come. Nitakupatia date yenye nitakuwa poa hiyo siku, nikuje tupatane na familia.
Tena si mimi utanipatia, utapatia tu Gideon juu mi hakuna venye tunaweza tafutana mimi na wewe, tutafutane tuseme nini tukiwa wawili.
Ni I know the bitterness, okay. I'll communicate through Gideon tena venye ametupatanisha hapa, then nikam niongee na familia, but please, as we wait for that day, tafadhali fungua tu roho, fungua tu roho. Nakujua, mi nakujua, kumbuka nakujua vizuri sana. We si mtu wa malawama na bitterness,
Unajua ulitake advantage ya hiyo roho mzuri, ukaamua kutumia venye ulikuwa unataka.
si hivyo? So si hata ati nilichukua advantage, lakini that's you, hiyo ni character yako. We si mtu wa lawama, and that's why niliamua nikuje nikuombe msamaha. Please find a place in your heart yenye utanieka tu tena, yani unisamehe tu, unione kama mtu mzuri tena, ndio wewe uendelee kuishi vizuri na mi pia niendelee kuishi vizuri.
Si rahisi venye unaona.
That's why nimesema
Wewe unipee tu time, halafu pia utafutane na hiyo familia. Juu madhe anahitaji msamaha. Yeye hata mali tulibakisha hatukubakisha akiwa sawa. Juu bado tulibakisha akiongelea vitu uko nazo bado anazihitaji. Na hata hakuwa anajua ziko kwa jina yako kitu ya kwanza. Alikuwa adhaningi bado vitu ziko kwa jina yake. After kuambiwa ziko kwa jina yako alileta shida. Na alibaki hapo bado analalamika, bado hataki zinirudie, anataka bado zirudi kwake. Zikaleta shida mingi sana. Na mimi nilimwacha tu juu niliona amenimaliza na bado anahitaji bado kunimaliza juu sikuona kama ametosheka na kidogo alikuwa nayo. Ako na issues mingi. So madhe anahitaji msamaha, dada anahitaji msamaha, bro. Sasa mwenye alikufa utamwombea msamaha wapi juu sielewi.
okay,
Imagine hadi ukaamua kuchukua one of my brother ndio wewe ufaidike kwa hii maisha.
sorry on that.
Hiyo story hata haiwezi mrudisha. Hata nashangaa tu Mungu alinikutanisha na wewe. Alitafuta kwa watu wote akaona wewe ndio unanifaa.
Kila kitu inafanyikanga maybe kwa sababu
Sasa wewe ni criminal, imagine. Uliua. Kitu ya pili bado ulikuwa unafuatilia mtoto wangu umalizane na yeye.
Tukiwa hapo kwa mtoto bro. Mtoto na yeye sacrifice ulikuwa utoe ndio nini hapa?
mtoi naye,
Sababu brother yake ulimtoa ndio uaccess mamake. Sasa mtoto wako ulikuwa unamtoa, ulikuwa unataka kumtoa sacrifice ndio ikusaidie na nini?
okay, mtoi ilikuwa ndio juu doki alikuwa amesema, alikuwa ameniambia kama nataka mali ya Grace ni tutoe Grace tu, alikuwa anataka tutoe Grace, but mi sikutaka Grace because yeye ndio breadwinner kwa familia. So ndo nikakuja na suggestion nikasema mtoi, tukitoa mtoi haina shida, Grace bado anaweza endelea na life na anaweza pata mwingine. So tulikuwa tunatoa mtoi because ndio tufavor Grace aendelee na life hivyo.
Sasa nini katoto innocent kenye hata bado akaja experience maisha ya Kenya, hata akajamaliza hata hakuwa amemaliza hata wiki Kenya, Mtoto wa London, unataka tu nini kumpeleka Sayuni tu hivyo hivyo tu. Hata si ungeacha aone hata president wa nini next 2027, hata mtoto mdogo bwana, hata kama bwana huna huruma.
Ilikuwa influence tu.
Hata kama ni pesa bro. Si hata nini ungesema utafutiwe tu mtu uuze kidney moja upewe hizo mamilioni. Ujiset nazo.
Ilikuwa tu influence ndio ilikuwa inanisumbua, lakini sasa niko under control, najielewa saa hii.
Kwani bro, kwani mara nini watu wenye wamekusurround ni watu wa aina gani? Sababu ukiona vitu kama hizo nini unafikiria kitu mpaka kitu ya kutoa mtoto wako kafara.
Labda ni wauaji tu juu.
Hapo inaonekana watu wenye mko surround, watu marafiki zako wenye uko surround na wao kuna venye. Kwa kitu yenye una focus nao ni pesa, sape. Ukiangalia side brother nani ashaenda, saa hii unaangalia damu yako. Pia unataka apepe.
Unajua huyu mtu hata afuatiliwi, labda anauanga watu. Huwezi jua.
Azi.
Ati si huku unataka kutoa mamake, uliona utoe mtoto wako.
Yeah. Hivyo ndo nilikuwa madaktari walikuwa wameniambia, na pia nilikuwa niliangalia tu juu ndo breadwinner kwao, yeye ndio kila kitu saa.
Oh, huku unataka kuangamiza account.
Si hata kuangamiza account juu ilikuwa ni sikuwa na expect kama tungekuwa hapa saa hii, nilikuwa najua ningeendelea kulia hapo kwa muda mrefu sana. So kama wangemtoa Grace, then I think ningepata access ya hiyo pesa kwa muda mfupi then iishe. Na sikuwa nataka hivyo, ndio nikaamua tutoe mtoi.
Bro, sijui nini yako nikaa kuna pahali wanga inaachilia. So we unakaanga tu vizuri hivi, unakaa tu hivi. Hiyo story kifo ya brother yake wanga ikukuji ama ni kitu wewe ni kitu nini?
That's why nimekuja kuomba msamaha ni because inanisumbua, siko sawa. Na ndio nikuwe sawa ni lazima Grace anifungue na familia yake. Ndio nikuwe sawa, hizo mambo ziishe. Yeah. So mi amesema nimpatie time, nimekubali. Kama nikupatana na familia yake nitakwambia, twende niwaombe msamaha, nipatane na mama yake. Mi niwaombe tu msamaha wanifungue wote. Yeah. Apart from venye Grace amesema nimpe time, mi ni sawa, nimekubali. But apart na mambo ya msamaha, mi nilikuwa nimeamua kuna ile gari nilikuwa nimenunua na pesa yenye ilitoka kwake yenye alikuwa ananitumia. So hiyo pia ni one of the reasons imenileta hapa. Mi nataka nimrudishie gari yake, ndio isikuwe kwamba eti amenifungua kwa roho, lakini bado mali zake niko nazo zitaendelea kunifunga. Nikisema nataka a fresh start, nilikuwa namaanisha nianze na maisha yangu mimi, pia mi ning'ang'ane nipate yangu kwa haki. Nisikuwe natafuta ya haki and yet niko na ingine nilipata na njia ya nyuma. So nimeamua leo mi nimrudishie hiyo gari na
Na document za nyumba na hiyo gari ingine.
okay, when tukipatana kwa hiyo time ingine, wakati atakuwa amefunguka roho, nita hand over mashamba, manyumba, zile pikipiki and everything zote nitapatiana.
Pikipiki unasema iko wapi before tuendelee?
Iko Mombasa. Iko Mombasa na my brother. But nita make sure imekuja before the end of this week. So when tutakuwa tukipatana nita hand over kila kitu.
Cut.